Hupendi kuambiwa ukweli.
Mimi
Yeah, wanasema kwamba hupendi kuambiwa ukweli, unakuwa mkali nini, mara unawablock kwenye akaunti yako. Hili kwa kweli unaliongeleaje?
Ndio kwanza hili swali nimekutana nalo kwako wewe. Sijawahi kukutana nalo kwa mwandishi yoyote kwa sababu hicho kitu hakipo. Yaani uzuri wangu mimi napenda kuambiwa ukweli, lakini sio ukweli wa kejeli. Hiyo si kwangu, hata wewe unapenda ukweli wa kejeli. Ukweli mzuri ni ule ambao unamjenga mtu kwenye ukurasa wake, alafu labda mfano tuseme unamshushua au unamdhalilisha kwamba eti unamfundisha. Sio kweli. Kama ni ukweli, si tunajuana, sisi ni familia moja. Kama hatujakutana location, basi tutakutana hata leaders, ama tutakutana kwenye event zozote. Na namba za simu kwa uzuri, namba zetu sisi watu wengi wanazo. Si mimi, hata kwa mwenzangu pia napaswa nimpigie au anipigie, tukutane tuzungumze.
Kwa sasa umewablock watu wangapi kwenye akaunti yako?
No, kwa wasanii hapana.
Kwa wasanii kwa kweli?
Yeah, ila mimi mtu ambaye na block sana ni wale watu ambao wanatukana tukana. Anaweza kuingia kwenye page yako, wanaangalia watu wengi unajua. Kwa hiyo wakikuta pale matusi haileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi badala ya kujibu, zamani nilikuwa najibu. Unajua binadamu hajatolewa nyongo. Lakini nikagundua ukijibu lile jibu lako ndo linachukuliwa alafu linasambaa, linaonekana kwamba wewe huna adabu, labda wewe huna heshima na hufai kuwa kioo cha jamii. Lakini sasa hivi huwa na block moja kwa moja, lakini ni wale watu ambao wanatukana, wanatoa lugha mbaya. Lakini sijawahi na sina msanii ambaye nimeblock.
Huu ni mwezi mtukufu. Nategemea vitu vya ukweli toka kwako. Una ukaribu wote na Wastara?
Ukaribu?
Yaani mna ukaribu wa maongezi vizuri na Wastara?
Mimi sina tatizo na Wastara. Sina kabisa tatizo na Wastara. Yeye amekwambia na tatizo na mimi?
Nasikia kwenye akaunti yake mwenyewe alisema kwamba umemblock Wastara hapatikani kwa sasa hivi. Yaani wewe
Nani amesema?
Yeye mwenyewe.
Mimi sijamsikia. Na kama kweli alikuwa anataka kujua kwa nini nimemblock, alikuwa niulize mimi, sio aje kukuambia wewe. Mimi sina mwenye akaunti yangu.
Je, ulipata nafasi kipindi anaumwa kwenda kumtembelea?
Sijajaliwa.
Kwa nini?
Hata mimi huwa naumwa. Mimi unajua kuna vitu vingine lazima tuvijue, yani tuwe tunavielewa sisi binadamu. Umenielewa? Kama wewe umeumwa, mimi sijajaliwa kuja kukuona. Na wakati mwingine unaweza ukapata ugonjwa, ukapata dharura, na mimi pia nikawa na shughuli zangu nyingine za kufanya, kwa sijajaliwa kuja kukuona. Mimi sioni kama hilo litakuwa ni tatizo, ni kawaida tu ya mwanadamu. Pengine yeye alikuwa anaumwa, mimi labda sipo hapa, au yeye anaumwa, mimi pia ninaumwa au nauguliwa. Kwa hiyo vitu vingine sifikiri kama ni sahihi au sawasawa kuvifikisha kwenye vyombo vya habari, wakati ile hali hata wewe mwenyewe kwa mfano unatolea, hutazami wenzio, wewe mwenyewe hujui hali za wenzio. Sifikiri kama ni sawa watu ikatokea na kama mimi mathalan sitazami watu, alafu watu hawajaja kunitazama, alafu niende kwenye vyombo vya habari, sifikiri kama ni sahihi. Lakini mimi kwa kweli sina bifu, sina tatizo na mtu yote, ila sijawahi kukutana naye hivi kwa hivi kwa siku nyingi sana. Na ulisema kwamba mimi najitenga, mimi sijitengi, ila nachagua sehemu za kwenda, sio kila sehemu naweza kwenda. Naangalia hapa kweli nina sababu Riyama ya kwenda na kwenda, hapa sina sababu ya kwenda, basi naona siendi. Lakini kwa kuhusu la kutazamana, hilo si kwa nahisi umemzungumzia. Mimi nilitamani nimsikie mwenyewe akisema, lakini mimi sina tatizo na Wastara, na ndo kwanza nakusikia wewe, inaelekea labda wewe uko karibu na Wastara, kwa hiyo mnazungumza vitu vingi, lakini sijai kumsikia mwandishi yoyote akiuliza, kwa sababu hakuna hicho kitu. Na kama imetokea sijaenda kumuona, sijajaliwa. Ya kama mimi nitakavyoumwa ambavyo hatakuja kuniona, ni majaliwa.
Kuna vikundi vingi katika Bongo Movie. Sasa sijui kuna kikundi chochote ambacho unashiriki, kwa sababu nimekuuliza kwamba uko karibu Kikundi
Nipo. Kikundi ambacho anaongoza Chiki.
Ndio wewe.
Nipo na cha wanawake wa tasnia.
Okay,
Ila mimi labda nikwambie unashindwa kukuelewesha, nipambanue. Mimi sipendi magrupu ya ajabu ajabu. Katika simu yangu na magrupu mawili tu. Hilo la wanawake wa tasnia na hilo grupu ambalo analiongoza Chiki. La wasanii wa Bongo Movie. Lakini makundi yote ya ajabu ajabu si magrupu sina, sababu sina cha kuzungumza. Alafu kuna vitu wakati mwingine huwa vinatoa mimi sipendi na siwezi kuviangalia. Kwa hiyo hicho labda alishindwa kufafanulia. Sipendi magrupu ya ajabu ajabu. Lakini sio kusema sijui sipendi wenzangu. No, mimi niko na kila mtu vizuri, kila msanii mwenzangu niko naye vizuri.
Unampenda wewe?
Nampenda sana.
Unataka kumwambia nini?
Eh?
Unamwambia nini wewe?
Namwambia nampenda.
Unampenda?
Sana na anajua.